What is the reason why people commit suicide? Hiyo nimekuwa na topic ingine hapa juzi, watu wakiuliza hii story ya suicide. Saa zile unajiua, una benefit nini? You know, people have reached rock bottom before would know. As much as they have come out of it, wameitoka, most of the people have contemplated this life is so hard. What if it just ends? That's why mtu anaweza cross barabara bila hata kuangalia kama gari inakuja. Bana, ukinigonga ni wewe ni sawa. But now look, suicide, 60% of the people who are committing suicide are just looking for a way out. Ikuangalia kitu ingine, they want it to end, they want it to stop. 20 to 30% of people who commit suicide are always trying to punish someone. Unajua kuna watu wengine hawataki kukufa, but they're just making a bad decision of committing suicide so that they can punish the person giving them pain and suffering. Like a child amenyimwa pesa, amenyimwa certain privileges zenye wako nazo kwao, amekataa kununuliwa gari, amekataa kupelekwa university, mtoto mwingine amepelekwa shule mzuri kumshinda, mtoto mwingine anapewa a better life. When a child commits suicide, wazazi wangu wananifanyia hivi, wananifanyia hivi, wanajiua ili mzazi asikie vibaya. I regret mbona alimtreat vibaya. Kuna zingine unajaribu kushare na mzazi kitu na hakupatii the time of day. Unajua the busy parents, there was a case where a child alijihang, the mother could not believe, anamwambia I'm being frustrated in school by teachers. I'm being frustrated with a relative in the house. A lot of cases zimefanyika where you're telling your parent, my uncle is trying to sleep with me, ama my uncle raped me. Unaambiwa nyamaza, hiyo aibu isitoke kwa familia. And because nothing happened, the uncle rapes you again because of the negligence of the parents. Huyo ako na issues mbili, maybe they want it to stop or they're trying to punish the parent to see. Kuna ingine yenye I love you but you cannot see I can die for you. If I cannot live without you, then I'd rather not live. So unasema huu mpenzi wangu amenikataa, oh, naandika love note na kunywa nini? Sumu, sio hii. Unakunywa sumu. Hiyo anajaribu bado ku make somebody else pay. That is not a rampant cause of suicide. The most rampant suicide reason inakuanga I have had enough and I want it to stop. Inakuanga hiyo. There is so much pain, there's so much bitterness, there's so much that somebody cannot take it. And most of these suicide people are very sensitive because mtu akijaribu commit suicide mara ya kwanza na isipitie mikono nzuri ya kuongeleshwa. Unajua kuna watu wanajaribu commit suicide wana hii topic ni sensitive. Mtu akijaribu kucommit suicide ako na 50% chance ya kuijaribu tena asipoweza kuresolve the reason mbona alicommit. But most of the time if you take them away from the problem, from the person, from the reason, from the venue, especially at different land setting, achana na penye ako, it reduces a lot. But watu wanasemanga ati people who cannot commit suicide, watu wanasemanga ati mimi siwezi jiua juu ya mtu, mimi siwezi jiua juu ya uncle yangu, mimi siwezi jiua juu ya kusota, mimi siwezi jiua juu ya. You need to know people are built with different strengths. Just because you are strong, usi expect the same strength that you have mtu mwingine akuwe nayo. People have different abilities and people have different ways of sorting matters. So wewe saa zile you're very strong, unajipeleka na roho ngumu. Kuna wengine ukipeleka na roho ngumu, they'd rather end it. Mtu alikuwa ameniuliza juu ya suicide, niongee juu ya mbona ujiue kupunish mtu. Juu unajua you won't even live the day to see the punishment of that person. Alafu unajua kitu funny, once you kill yourself, that person is going to mourn for what? A week, and then look for somebody else to torment to death.